Right, dakika ni 3 kabla kufika 2 kamili. Tupo ndani ya News Extra this morning na tuko na mheshimiwa ambaye anasema kabisa kwamba unapozungumza na Mheshimiwa Rais William Ruto, funga jicho moja ama
Ikibidi usifunge, lakini kama lazima ufunge, hakikisha kwamba unafunga jicho moja.
Anaitwa Mheshimiwa Vincent Kemosi ambaye ni Jubilee Party National Chairman by the way. Yupo ndani ya studio. Mheshimiwa, kuna kitu kimeanza kuonekana kwamba pesa imeanza kutembea. Wanasiasa wameanza kuachilia pesa, na kwanza eneo unakotoka la Kisii, hii pesa inapewanwa hadharani kabisa. Hii ni kuonga mpiga kura ama ni kufanya nini?
Asante, na nimefurahia kwa sababu we umeshuhudia hilo jambo na pesa imeanza kutembea, na sio pesa kidogo, pesa mingi sana, billions of money inatembea saa hii. Ukienda sio hata Kisii pekee, kwa sababu nimeona nationally hata saa hii Ol Kalou ile pesa imewekwa hapo ni pesa mingi sana, intended to compromise the voters, ndio waweze kupiga kura kwa mrengo ambao ni ya UDA, na hii pesa ni pesa ya wananchi ambao wanalipa kama taxes. Na mimi ningependa kusema hivi kwa sababu hii serikali ambayo iliyoko Kenya Kwanza ikiongozwa na UDA imepoteza mapenzi ya Wakenya, na hakuna namna Wakenya wataweza kusimama mahali wanasikiza uongo ya UDA. Sasa ndiposa hawa viongozi wa UDA wameona chawapu ile ambao itaweza kufanya wananchi kwa kuwasikiza ni kuleta vyakula ambao wanatoa katika wizara hii ya special programs na kuleta pesa mingi ambao wanapeana kama sitting all allowance ya kusikiza uongo, kwa sababu ni uongo. So lazima walipe kusikiza uongo, lazima wawapatie watu chakula. Na mumesikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua akisema kila mara kwa watu wanaleta allowance, listening allowance, ile allowance ya kucheka kuonyesha meno, ile allowance ya kutoka nyumbani.
Ya kupiga makofi.
So wanapeana pesa mingi sana na hii ni rasilimali ama ni pesa za wananchi. Na mimi ningependa kuambia Wakenya hivi kwa sababu hii pesa hata tukiwakataza hao watu hawataacha kuleta pesa, kwa sababu that is the only strength now ya kucompromise wananchi. Nyinyi wananchi kura pesa, lakini ikifika wakati wa kupiga kura, piga vile mnataka hii nchi iende. Nikipeana mfano, tukiwa katika ile uchaguzi mdogo uliofanyika katika Nyamaiya, Ekerenyo amo, pamoja na Nyansiongo Ward ambao ilikuwa huko nyumbani Kisii, pesa ilitembea mingi sana. Watu hii ya Juhudi ilileta pesa mingi sana, lakini Wakenya katika pande hizo za wakilishi ward waliamua wakasema tutakula hii pesa, lakini kura tutapiga vile tunajua. Na mimi ndio nataka kuwasihi Wakenya wakule pesa kwa sababu ni yao, inaibiwa wanarudishiwa, ni heri wakule, lakini ikifika mwaka uchao Kenya Kwanza.
Tunataka. Okay.
One.
Tunaomba tumpishe Amani Aila aweze kusoma habari za sasa, kisha tutakuwa tunarejea katika bila shaka saa inayokuja, na labda tutaanzia hapa kwa huko Ol Kalou, chances za Jubilee ni gani? Kwa sababu tumekuwa hapa na naibu kinara wa chama chako Jeremiah Kioni on Monday and he sounded like ni kana kwamba msha give up.
Sound defeated.
Alikuwa na sound ni kana kwamba mpaka analalamika mmenyanyaswa ndani ya United Opposition, oh, wangeachia sijui wangetuachia kwa sababu kilikuwa chetu. Kwa hivyo tutakuja kuweza kuzungumzia hilo. Kumbuka
Bila shaka tunamalizia asubuhi ya leo ikiwa ni saa 2 dakika 9 zinakatika ndani ya Radio Maisha, Radio zaidi ya radio. Tungali na mgeni wetu Mheshimiwa Vincent Kemosi ambaye ni mwenyekiti ngazi ya kitaifa chama cha Jubilee, yupo ndani ya studio na alikuwa ameulizwa kuhusu masuala mazima ya Ol Kalou. Tunakuja kumalizia nayo, lakini the meantime pia tunakumbusha kabisa kwamba ikiwa ni saa 2 dakika zinaelekea 10, uko nafasi nzuri ya kuweza kushiriki ndani ya Lucky Box na kuweza kujipa nafasi ya kushinda hadi shilingi 300,000. Kikubwa ni kwamba lazima umehitimisha umri wa miaka 18 na zaidi.
Bila shaka iwapo una miaka 18 na zaidi, hii inamaanisha kwamba wewe sasa ni mtu mzima. Majukumu pia yanakuwa ndo hayo mengi kweli. Uko na bills ambazo zinakuandama pale, uko na rent ambayo unafaa kusort, uko na karo pale labda yako ama ya mtoto wako pale unafaa kujipanga panga namna hiyo, uko na sijui shopping, sijui mama anataka sijui mpange namna hii namna ile nyingine, uko na sijui chama unafaa kutoa do pale. Yani mambo yanakuwa ni mengi, uko na madeni unafaa kuweza kusort pale. So nataka ufikirie kitu hapa. Assuming umepata 26,000 sasa hivi ama umepata 44,000 kwa mfano ama 50,000.
Ama 68,000 ama 75,000 kwa mfano. Najua kwamba unasema jamani, hizo pesa zitakusaidia sana. Sasa kusema tu haitoshi, lazima uweze kuchukua hatua ya imani, msikilizaji, uweze kushiriki kwenye Lucky Box kwa kudial star 889 hash, bonyeza star 889 hash. Baada ya kubonyeza star 889 hash, na hili unaweza ukajaribu popote ulipo, nyumbani, kazini, kwenye matatu, kwenye bodaboda, shambani, popote pale ulipo, star 889 hash. Baada ya kuibonyeza vile, unaletewa maboksi sita, 1 2 3 4 5 6. Sasa kuna wale ambao nambari yako ya kismat maishani huwa namba 4. Chagua box number 4, you never know. Labda utapata ndani 64,000 kwa mfano. Ama wewe ambaye nambari yako ya kismat ni number 1, kuna wale husema mimi maishani sijaitaka namba nyingine, hata kwa shule mimi nilikuwa tu number 1. Chagua box number 1 basi, ama box number 2 vile, ama box number 6. Yani kati ya 1 2 3 4 5 6 unachagua lile box ambalo unahisi kwamba ndio box lako la kismat, ndio nambari yako ya kismat pale. Ukishachagua kuna ile pop up inakuja, weka pin yako ya M-Pesa, weka okay, ujipatie nafasi ya kupata hadi shilingi 300,000. Sasa imagine umechagua box number 5 umepata ndani 150K kwa mfano. Najua kwamba zitaweza kukuokoa pakubwa sana. Alafu najua kila chaguo ambalo unafanya, kila bid ambayo unaweka, unatumia shilingi 20 kiwango cha chini. 20 bob peke yake, sio 200, sio 2000, sio 20,000, 20 bob peke yake kwa kila bid ambayo unaweka pale. Kumbuka ni star 889 hash.
Bila shaka usahau kabisa kwamba hii imeidhinishwa na KFCB, nambari ya usajili inabakia kuwa 007104. Alright, saa 2 dakika 12 zinakatika ndani ya Radio Maisha, Radio zaidi ya radio. Tuko na aliyekuwa mbunge wa Mugirango Magharibi, bila shaka Mheshimiwa Vincent Kemosi yupo ndani ya studio, na naona kwamba kuna wananchi ambao wako na swali. Kwa hivyo tusikie wananchi wawili watatu wako na maswali kwako, alafu turudi tuambie kwamba je, nafasi ya chama cha Jubilee katika eneo bunge la pale Ol Kalou. Awali tayari umesema kwamba pesa zimemwagwa, utatuambia kama Jubilee pia imemwaga pesa ama nyinyi mmeenda kuuza sera kwa wananchi. Wananchi amue kama atakula huku na apige kura huku ama atakula huku na apige kura huko. Tutakuja kwa hilo, lakini kwa sasa hivi 0719012700, tuko na Mheshimiwa Vincent Kemosi ambaye pia ni mwenyekiti chama cha Jubilee ngazi ya kitaifa. Yes, hello Radio Maisha, hello.
Aroti Maisha.
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Wycliffe Kilo kutoka Nandi.
Karibu sana somo yangu. Zungumza na Mheshimiwa Vincent Kemosi.
Mheshimiwa Susan.
Yes, habari ndugu.
Na nimekusikiza sana kuanzia mwanzo.
Yes.
Nimefurahia sana mambo yako.
Asante.
Sababu hata wengi wetu tunaonelea hiyo mfano umesema Matiang'i ako number one kwa hii Kenya kuchukua hii kiti ya urais.
Yes. Yes.
Hapo ni ukweli.
Asante sana.
Ako 100%.
Yes.
Yangu ni hiyo.
Yes, asante na hiyo injili eneza huko katika upande ya Nandi.
Kevin, mambo vipi kutoka all the way Bamburi, Mombasa?
Mambo vipi je, nani? Yani, mambo fresh.
Karibu sana.
Karibu sana.
Zungumza na Mheshimiwa Vincent Kemosi hapo ndani ya studio.
Vincent namheshimu bwana, ako vizuri. Naambia endelee kufight bwana.
Okay.
Wajua sisi wa Kenya bwana tuwategemeao, wao ndio wawakilishi wetu bwana.
Aha.
Na serikali yenyewe ndio hii, twadhulumiwa mzee, tupata tabu. Rais ndio huyu anamaliza watu tu, hata sijui hizo kura atatoa wapi. Mungu asaidie lakini.
Asante.
Asante, tutengeneze hiyo serikali
Ubingwa amepiga nduru leo kweli.
Masilahi ya wananchi.
Yes, Radio Maisha leo, unaitwa nani kutoka wapi?
Naongea na msalizi wana mchango Sheka Barasi.
Unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka sehemu za Malaba.
Karibu sana, zungumza na Mheshimiwa Vincent Kemosi hapa.
Wacha niambie Mheshimiwa Vincent. Weka Matiang'i mbele. Alafu tuone 2027 Matiang'i atapita bila kupingwa.
Asante sana, eneza hiyo injili kabisa katika upande ya Malava.
Alright, Radio Maisha hello.
Yes, vipi?
Unaongea na Enos Naudia, shabiki mgeni.
Shabiki mgeni, unapiga simu kutoka wapi?
Niko hapa Runda saa hii.
Zungumza na Mheshimiwa Vincent Kemosi hapa ambaye naona ametuletea mpaka mgeni. Karibu.
Nilikuwa nauliza aje? Huyu mgeni wetu huyu, hii chama ya Jubilee nasikia ni kama hiyo Matiang'i ni kama ni project ya Uhuru. Ingekuwaje kama wangeonelea tu alafu kupitie Kalonzo Musyoka apeperushe hiyo bendera alafu wamuunge mkono? Ndio maoni yangu, nilikuwa naonelea kama ni hivyo, kama inawezekana atuambie hapo.
Asante. Sakali?
Naona upande leo, acha tuangalie upande wa WhatsApp Maisha Asubuhi. Kuna huyu anaitwa Presenter Albert Masha anasema tunasikiliza kutoka Kwale County. Mary Nzushi anasema huyu mheshimiwa alichezwa mbaya sana. Ndejelea ile story yako ile ya kufunga jicho moja. Moses Khaemba anasema anasikiliza kutoka Malava. Alafu wengi tu anasema tuko mbele pamoja. Nimekuona Meshak, Presenter Albert vile vile wasema anasikiliza. Labda mheshimiwa ukiajibu yale maswali.
Wacha niseme ni swali moja tu kwa sababu hao wananchi wengine kutoka pembe mbalimbali za hii nchi umesikia vile wameelezea na ile mambo wanaelezea ni ile tunasema kuwa Dr. Fred Matiang'i is the best candidate for presidency so far.
Japo kuna watu wanazungumzia Kalonzo Sifuna ticket, by the way.
Si mbaya, lazima unajua tuko siasa, huwezi pata 100%. Lakini ile percentage kubwa naona watu wamesema huyu kiongozi tosha. Nijibu swali ya huyu ndugu kutoka Runda, sisi hatuna shida. Ile kitu tumesema katika United Opposition, kwa sababu Jubilee iko katika United Opposition, tunafanya mazungumzo, tutaafikiana wazi, ile process ikuwe wazi, tuafikiane, tujue ni nani atakuwa kiongozi wa kupeperusha ile bendera ya
United Opposition. Na yule atateuliwa, wewe Mheshimiwa Kemosi utaongoza wanajubilee kumuunga mkono kama hatakuwa ni Daktari Matiang'i?
Kweli tumesema hiyo na tunaendelea kusema bora ile process ya kuchagua ikuwe ni process ambayo iko wazi, free, fair, transparent and scientific.
Mheshimiwa, on the same note, Mheshimiwa Kemosi, on the same note, tumesikia si mara moja, si mara mbili, si mara tatu Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye ni mmoja kati ya viongozi ndani ya United Opposition akisema kwamba yule ambaye atapewa nafasi ya kupeperusha bendera ya United Opposition awe ni mtu ambaye kwamba ako na kura za kutosha, na mara nyingi Riggy G anasema kwamba yeye anakuja na milioni sijui 5, 6, 7, na anauliza kwamba Matiang'i yeye anakuja na milioni ngapi ndiye apewe bendera ya kupeperusha bendera ya United Opposition. He's on record, by the way.
Yes, he's on record saying, na ana shida kusema hiyo maneno. Sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua saa zingine anasema mtu akwe na kura fulani kutoka sehemu ambayo wanakotoka. Hiyo ndio huwa anazingatia sana, kwa ile mahali unatoka ikuwe na kura fulani. Na sisi tunasema kiongozi ambaye ni Fred Okengo Matiang'i, yeye kura zake ziko Kenya mzima, hazitoki mahali moja. Hii kama tungefanya opinion poll, hii maoni Wakenya wametoa, zaidi ya Wakenya tano, wanne wamesema sasa huyo kiongozi tuko mbele na yeye. Hizo ni kura. Kwa hivyo kiongozi ambaye ni Fred Okengo Matiang'i ako na kura zake ambazo anakuja nazo, hakuji bila kura. Kila kiongozi hapa atakuja na kura zake. Kwa hivyo nataka kuhakikishia Wakenya hizo kura sisi tuko nazo. Na tukipewa hiyo nafasi tutaleta kura zote Kenya mzima ili huyu kiongozi awe kuwa rais.
Tuende Ol Kalou tukielekea kumaliza, chances za Jubilee ni gani katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou?
Bado tuko vita, tunapambana na hizi chama zingine ambazo zimeweka candidates hapo,
wakiwemo candidates ambao wako United Opposition,
wakiwa DCP kwa hapo. Na mimi wacha niseme hivi, kuwepo kwa Jubilee na DCP haina vita yoyote.
Lakini umesema mnapigana a few seconds ago, umesema kwamba mko vita, mnapigana.
Friendly fire is allowed. Tukiwa hapo, sisi nia yetu ni kushinda kiti kama chama cha Jubilee, na hizi vyama zingine ziko na hiyo nia. Lakini sasa hasa yule ambaye ni enemy ni UDA hapo. Kwa hivyo DCP ikiwa hapo na sisi tukiwa hapo, we are brothers keeper.
Mheshimiwa Kioni alikuwa hapa na alidokeza kwamba kuwa na candidates mmoja Jubilee mwingine DCP kwa kiasi fulani inadunisha nafasi ama inadhoofisha nafasi ya upinzani, kwa sababu wakati mko na two candidates na wale wengine labda ni mmoja, kidogo zile hesabu zinakuwa ni tricky sana, na akawa anazungumzia kile anahisi kwamba ni kunyanyasika ndani ya United Opposition, kwamba alidhani kwamba kutokana na kwamba kile kiti kilikuwa ni cha Jubilee, basi United Opposition kama jinsi ambavyo ilikuwa kule Mbeere Kaskazini wakati DP iliweza kusimamisha candidate, kwamba alidhani kwamba United Opposition in the spirit of kuwa na umoja wangeweza kuamua kuunga mkono mgombea wa Jubilee. Do you share the same opinion?
Yes, kweli tulikuwa tumesema kwa sababu the late Kiaraho Alikuwa ni mbunge wa chama cha Jubilee. Kwa hivyo tungeachiwa hiyo nafasi ili tuweze kuweka candidate yetu. Tukafanya mazungumzo, DCP ikasema hapana, na sisi lazima tujitoshe uwanjani ili tuweze kuona vile tunajipanga 2027. Na unajua kisheria, kikatiba, kidemokrasia, kila chama iko na huru kuweka candidate wao. Wakati walifika hapo wakasema hapana, tupatie nafasi, sisi hatungepigana vita. Tulisema sawa, nyinyi enda na sisi tutaenda.
But you are offended.
Lakini sote ni
But as a party you are offended. Mnahisi kwamba ai bwana, see we thought we are united. Anyway, tuachane na hilo. How united is the united opposition, using Ol Kalou as an example?
United opposition must win. Either Jubilee or DCP must win the seat.
Why?
Lazima, so that to strengthen the united opposition. Ndiposa nimesema sisi kuwekwa hapo, tumekuwa hapo kama brothers keepers. Hii watu ya UDA
Brothers keeper tena jamani.
Yes, hii UDA iko hapo inataka kufanya madhara mengi sana.
But mheshimiwa, ukisema kwamba must win, the only way mungesema kwamba we are going full throttle to win this seat, it means kwamba kwa sababu tusiwe na tamaa, let one party abandon the ambition, iwe ni Jubilee ama DCP, mseme kwamba wacha chama moja because we must win. But unajua mheshimiwa, unajua ukienda vita na kuna nyote wawili mnapambana na adui mmoja, lakini mnashindwa kuungana. What are you doing? You already unampa yule jamaa mwanya wa kushinda because sasa kuna wale ambao watapigia Jubilee, kuna wale watapigia DCP. Ni kitu gani kitazuia UDA kupita hapa katikati?
Ndio sababu nimekuambia hiyo mambo tulikuwa tumezungumza na tukasema tuachie sisi kwa sababu kiti ilikuwa yetu. DCP ikakataa. Tukasema wakati imekataa, sisi hatuwezi kuacha kwa sababu nafasi ilikuwa yetu. Na DCP ikasema kidemokrasia lazima waweke. Na nikuulize sasa, tukianza kusema sasa tusiweke candidate hapa saa hii, next year elections inakuja, sehemu nyingi hapa Kenya, DCP, Wiper, Ford Kenya, nizungumzie wale tuko Yule tuko United Opposition, Wiper, Jubilee, DAP iko hapo,
DAP Kenya. DAP, DAP iko hapo.
DP.
DCP iko hapo, DP iko hapo. Tutasema tufika hapo tufanye zoning, tuseme msisimamishe hapo. Tutasimamisha candidates, kila chama iko huru kusimamisha candidates. Na haijamaanisha kwa tutapoteza. We will win. Hata hii ya hii saa hii.
Hii Ol Kalou.
Hiyo Ol Kalou. Bado tukiwa katika United Opposition, Jubilee ikiwa hapo, DCP ikiwa hapo.
Mheshimiwa, wacha nikuulize hivi. Wacha nikuulize hivi because najua tutakuita bado kabla uchaguzi kufika. Ikitokea kwamba United Opposition wanapoteza hiki kiti,
Good one. Good one.
Itachora taswira gani? Because najua kwamba you've been in politics and we all know, mheshimiwa, kwamba politics about perception. Perception ni kwamba if UDA win this seat, mheshimiwa rais atakuja anasema hawana agenda, hawana kura.
Hata kura, hata viti hawana.
Hata ni hawana.
Sisi Tuko na agenda na agenda yetu ni kutoa yeye kwanza.
Now you know, mheshimiwa, you know.
Wachana na agenda.
La pili, tuko Ol Kalou, unajua, Najibu, Pole.
Jibu swali lake kwanza. So what happens? What happens?
Najibu swali lake, nimeelewa.
Okay. Agenda nayo tuko nayo, tunajua.
Lakini unajua, hawezi sema hivyo hatuna agenda, ni nyamaze, tuko na agenda.
Mwesh, endelea, endelea.
Ol Kalou lazima tutashinda, ndugu yangu.
If in any contest, mheshimiwa, let's agree. Just tuende tu pole pole. Let's agree. Unajua ni kama mchezo wa soka. There will be a winner and a loser.
A winner is DCP or you Jubilee.
And now tuende na scenario kwamba you guys don't win this seat. What happens to you guys?
Why don't we win? Unajua tukienda Ol Kalou tuko na strategy. Hatuendi hivyo kupigana. We have the strategy.
So what if you don't win?
Call me after 17th Of July.
Of July. I'll call you.
Tuongee hii maneno kwa sababu tunaenda kusherehekea huko.
Mheshimiwa Kemosi.
Sisi tunaenda kupanga na kuchunga kura.
Mheshimiwa Kemosi.
Jubilee ikilinda upande ule, upande ule.
DCP inalinda upande
Hii UDA ambaye nataka kuipa, hakuna mwanya ya kuipa.
Mheshimiwa Kemosi, naomba nikusaidie kujibu hilo swali. In case UDA itashinda hiki kiti, itakuwa kwamba pesa zilimwagwa na pesa ndio zilitumika wakaweza kupata kiti.
Hatuwezi kwa saa hii tusiseme eti kwa sababu watashinda kwa sababu ya pesa. Hapana. Hatuwezi sema saa hii.
Oh, mtasema baada ya kushindwa.
Ndio hiyo sababu tumesema pesa itakuliwa na wananchi na wananchi wataamua. Ndiposa nikawapatia mfano. Nikawaambia katika ile uchaguzi ambao tulifanya last time ya by election, watu wamekula pesa, Na wakapiga kura vile walikuwa wanataka.
Tuliona kilichotokea Mbeere North.
Hata hii Mbeere mnasema United Opposition imepoteza tu kidogo.
Ah, bwana, hakuna kupoteza kidogo na kupoteza kikubwa, mheshimiwa.
Naelewa Kisiasa kushinda ni kushinda, ushindi ni ushindi, lakini tumeweka spirited effort.
Sawa. So mheshimiwa, tukimaliza, kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa chama cha Jubilee na kuna baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba Jubilee, kwa sababu Jubilee kabla ya Kenya Kwanza, Jubilee ndio chama ambacho kilikuwa mamlakani. Mnafanya nini kuweza kuhakikisha kwamba Jubilee inarejea katika nafasi yake ya kuwa chama ambacho kina sura ya taifa, chama cha kitaifa, Kina ushawishi, labda in a nutshell, like one minute?
Kina ushawishi.
Mwanzoni mnaelewa vizuri sana katika hii chama ya Jubilee kulikuwa na mtafaruku, kulikuwa na vitina ambayo ilikuwa imewekwa na ile faction nyingine ambayo ilijaribu kuharibu chama, na baadaye lakini katika uamuzi wa koti ikaamua kuwa hii timu nyingine ilikuwa inaongozwa na Kioni.
Akina Kanini Kega na Sabina Chege. Wale walijitangaza kuwa party leader.
Kabisa. Kabisa. Hii upande mwingine ulikuwa unaongozwa na Mheshimiwa Kioni, ndio walikuwa wenye officials halali katika ofisi. So baada ya hapo restructuring imefanywa, ndiposa tukapata nafasi sisi kama officials wengine tukajumuika na wale wengine ili kuweza kuinua chama. Kwa saa hii tumefanya restructuring na ile ambao tumefanya sana ni reorganization ya offices zetu katika branches tofauti tofauti, the counties. Kwa saa hii for the last 2 months tumefungua zaidi ya maofisi ambao ni nane, na ya mwisho ikiwa juzi tumefungua ofisi katika upande wa Kirinyaga. Na licha ya hiyo pia tunaendelea kuregister, kuandikisha wananchi katika Kenya mzima katika hizo ofisi zetu ambazo saa hizi ziko karibu ofisi 20 na kitu. Tunaendelea kufanya ile membership registration, inaendelea katika counties, na saa hii tuko mstari wa mbele ama tuko kipaumbele ili kuweza kuandikisha aspirants wetu, database ya aspirants. Kwa hivyo kila sehemu kwa saa hii inaendelea ku generate ile list, database ya aspirants. So we have aspirants all over Kenya na bado tunaendelea kuandikisha wengine. So hiyo ni baadhi ya kuonyesha kuwa hii chama ya Jubilee inajitayarisha kuwa katika ballot next year, na la mwisho ni kuwa tuko na presidential candidate ambaye pia anaendelea kufanya kampeni zake katika kila sehemu ya Kenya.
Mheshimiwa Kemosi amejipanga bwana, baada ya kuwa short changed akavuka upande huu, tayari ashakuwa chairperson wa chama. Watu mmejipanga kumbe bwana.
Na tunapanga chama.
Oh, unapanga mikakati.
Yes.
Haupa utembei na tickets kwa mfuko bwana.
Hapana.
Okay.
Katika ticket hakuna, katika hii chama ya Jubilee hakuna mtu ako na ticket.
Hata wewe hauna ticket pale Mugirango Magharibi.
Mimi mwenyewe sina ticket. Lazima niende katika nomination. Lazima.
Mwenyekiti?
Mwenyekiti lazima. Kwani mwenyekiti yeye ni nani? Si ni mwanachama ya chama cha Jubilee? Kwa hivyo lazima tukue na uwazi. Na mwenyekiti kwanza ndiye anakuwa mfano mzuri kwa wengine.
Mheshimiwa Vincent Kemosi, shukrani sana kwa ujio wako ndani ya studio. Swali ambalo umelikwepa kulijibu, utalijibu tu na next time usiwe na vijisababu. Tumekuuliza kwamba ikitokea, because in a football match there must be a winner and there must be a loser.
Haitokei, najibu hiyo swali. Wacha nijibu, sijaikwepa. Haitokei. Lazima United Opposition, Jubilee ama DCP lazima itatoka na Ol Kalou.
Lazima ni kifo. Mheshimiwa.
Kuna ile bet inafanywa, tutasonga kando kidogo, tukimaliza hii tufanye ile bet ya kushinda hiyo kitu.
Thank you so much, sir, for coming.
Asante.
All right.